Hello, karibu endelee kujifunza, na kama ni mara yako ya kwanza kujifunza hapa, basi nikukaribishe ujifunze pia kwa kuanzia na hiki ambacho umekifungua, kuanzia na somo hili ambalo ndilo la kwanza kwako. Lakini kwa wewe ambaye tayari umeshajifunza masomo kadhaa, nikukaribishe uendelee kujifunza kama somo hili ni miongoni mwa yale masomo ambayo unayahitaji. Katika somo hili tutaona sehemu ya kwanza ya sentensi 100 ambazo ni sentensi fupi fupi za kumsaidia mtu apate angalau vitu vifupi vifupi, hasa kwa yule anayeanza kujifunza Kiingereza, apate angalau sentensi fupi fupi nyingi kwa pamoja za kumsaidia kuwa na hatua fulani katika utumiaji wake wa Kiingereza. Kwa hizi ni sentensi ambazo zinamlenga hasa yule anayetaka sentensi za kutumia katika Kiingereza. Kwa nyingine zitakuwa ziko katika muundo wa maswali, ikiwa na maana kwamba maswali hayo yatamsaidia yule ambaye ndiye anajifunza Kiingereza kwa mara ya kwanza au yuko hatua ya chini ya kujifunza Kiingereza ajue angalau namna ya kuuliza baadhi ya vitu ama namna ya kusema baadhi ya vitu katika Kiingereza. Kwa hiyo ni sentensi ambazo zinamlenga hasa yule ambaye ndio kwanza anaanza kujifunza au kama ameanza lakini bado yuko hatua za chini sana za kujifunza Kiingereza. Kwa hiyo ni sentensi ambazo ziko katika namna hiyo. Kwa kama ni somo ambalo unalihitaji, basi uko mahali sahihi, utajifunza hizi sentensi 100 lakini katika makundi manne au katika sehemu nne. Hii ni sehemu ya kwanza inazo sentensi 25, sehemu inayofuata itakuwa na 25 pia, na sehemu ya tatu vile vile 25, na inayofuata itakuwa na sentensi 25 pia. Kwa hiyo ni 1 mpaka 25, 26 mpaka 50, 51 mpaka 75 na 76 mpaka 100. Nimeziita sentensi 100 lakini ndani yake zinaweza zikazaliwa sentensi nyingine. Kwa hiyo ni 100 kwa maana ya namba za sentensi, lakini hapa unaweza ukapata zaidi ya 100 kwa sababu kuna baadhi ya maneno unaweza kuona kwamba hili neno naweza nikalihamisha kutoka sentensi hii nikalipeleka sentensi nyingine nikapata sentensi mpya tofauti na ile ambayo imeandikwa hapo. Kwa hiyo kwa namba ni 100, lakini kama utakuwa makini unaweza ukazalisha sentensi nyingi sana kutokea katika hizi sentensi fupi fupi ambazo ziko katika mfululizo wa sentensi 100 za kuanzia kujifunza Kiingereza. Na sentensi zenyewe nitakuwa nasoma tu sentensi na kusema maana yake kwa Kiswahili. Kwa hiyo hapa utakachokishika hasa ni matamshi ya sentensi husika na kile ambacho sentensi hiyo inamaanisha katika Kiingereza. Kwa hiyo ukifanya zoezi hilo la kujua matamshi na kujua nini kimemaanishwa, ukazipitia mara kwa mara, utakuwa tayari una sehemu fulani ya kuanzia katika kujifunza Kiingereza. Sasa twende moja kwa moja katika sentensi hizo ambazo tayari nimekwisha kuelezea ufafanuzi wake. Ya kwanza inaunganisha salamu tatu na swali ndani ya hizo salamu, ambapo kwa tuseme kimsingi ni kama vitu vinne ndani ya sentensi moja. Kwa sentensi yetu ya kwanza ina good morning. Yaani ninaposema sentensi ya kwanza namaanisha ile namba ya kwanza katika mfululizo wa hizi sentensi. Kwa unaweza kukuta sentensi iko zaidi ya moja ndani ya hiyo namba, lakini nitakuwa nasema tu sentensi ya kwanza ili kurahisisha huu mtiririko wa utajaji wa hizi namba. Kwa hapo tuna good morning. Good morning. Good morning inamaanisha asubuhi njema, ndio tafsiri yake kimsingi. Lakini hii ni salamu kama tunavyosema habari za asubuhi au habari ya asubuhi. Kwa hiyo utakapomsalimia mtu kwa Kiingereza unatumia good morning ukiwa unamuuliza habari yake ya asubuhi. Lakini pia kwa namna nyingine pia watu huitumia kumtakia mtu asubuhi njema. Hiyo ni asubuhi. Morning inamaanisha asubuhi. Good ndio inamaanisha njema, nzuri, kizuri, chema na kadhalika. Inayofuata ni good afu imeunganishwa na afternoon. Good afternoon, ila katika matamshi ya kuunganisha inakuwa good, good, good afternoon. Maana ile D na A zinaungana, D ya kwenye good na A ya kwenye after ambayo ndio inaunganisha na noon inakuwa afternoon, inakuwa good afternoon. Good afternoon. Kwa good afternoon ni sana kusema habari ya mchana ama mchana mwema. Inayofuata ni good pamoja na evening. Hiyo inakuwa ni good evening. Good evening inamaanisha habari ya jioni kama imetumika kama salamu, ama pia jioni njema. Lakini hii evening inaunganisha jioni na usiku. Kwa hiyo mtu ukikutana naye usiku kabla ya saa 6 usiku itakuwa ni good evening. Ile inapoanzia saa 6 Pale ambapo inatafsiriwa kwamba siku mpya imeanza, hapo itakuwa sasa ni morning, itatafsiriwa kama ni asubuhi ya siku nyingine. Good evening ndio hiyo, jioni na usiku. Lakini usiku umegawanywa sasa mara mbili, kabla ya saa 6 good evening, baada ya saa 6 good morning, au kuanzia saa 6 na kuendelea ni good morning. Kuna neno lingine maarufu hutumika au kuna kauli nyingine maarufu hutumika ambayo ni good night. Kwa unapomwambia mtu good night, hiyo kimsingi haitumiki, haiko kwenye makundi ya kusalimia mtu. Hiyo inatumika kumwambia mtu usiku mwema. Kwa unaposema good night, umesema usiku mwema na wala sio kusalimia. Lakini pia katika salamu kuna swali ambayo ni how are you? How are you? Hiyo inamaanisha hujambo ama u hali gani, na jibu ambalo limezoeleka kutumika ni I am fine. I am fine. Kwa hiyo hapo tumemaliza namba moja ambayo tumeita kama sentensi ya kwanza. Kwa hiyo nimeona nitoe maelezo kidogo kwa sababu hiyo ni kipengele cha salamu kiujumla katika namna rahisi kabisa. Namba mbili, what's your name? What's your name inamaanisha unaitwa nani au jina lako ni nani? What's your name? Na hiyo what's ni kifupi cha what pamoja na is. Kwa unaweza kusema pia what is your name? What is your name? Jina lako nani au unaitwa nani? Namba tatu, where are you from? Where are you from? Where are you from inamaanisha unatokea wapi? Where are you from? Unatokea wapi? Number 4, can I help you? Can I help you? Can I help you? Inamaanisha ninaweza kukusaidia. Ninaweza kukusaidia. Kwa hiyo hizi ni sentensi ambazo hata kama mtu hajui Kiingereza kabisa, lakini yuko kwenye mazingira ambayo anahitaji kumuuliza mtu kama anaweza kumsaidia, unaweza kutumia swali hilo hapo. Can I help you? Ninaweza kukusaidia. Number 5 au namba 5, sentensi ya 5. Thank you. Hasa hapo kuna maneno mawili, very na neno so. Kwa unaweza ukachukua neno mojawapo kati ya mawili. Kwa hiyo tutaanza na very. Thank you very much. Thank you very much inamaanisha asante sana. Ila kusema thank you peke yake inamaanisha asante. Thank you very much, asante sana. Thank you so much pia inamaanisha asante sana. Tukienda kwenye namba 6 ni I'm sorry. I'm sorry. I'm ni kifupi cha I am. Kwa unaweza kusema pia I am sorry au I am sorry kwa kifupi. I am sorry inamaanisha ninasikitika. I am sorry, ninasikitika. Lakini mara nyingi watu hutumia tu neno sorry. Na ukisikia hiyo neno sorry, jua kwamba linamaanisha samahani ama linamaanisha pole ama ninasikitika. Tukienda kwenye namba 7, excuse me. Excuse me inamaanisha samahani. Excuse me, samahani. Twende kwenye namba 8. Namba 8 napo kuna neno nice, alafu kumewekwa pale mkwaju pleased. Kwa hapa tutatumia neno moja moja kati ya hayo mawili ili kujua nini kimemaanishwa katika hayo maneno husika. Kwa mtu anaweza kusema nice to meet you. Unaweza kukutana naye mmeshasalimiana labda good morning, good afternoon, how are you, I'm fine. Alafu ikaja nice to meet you. Mtu akiwa anamaanisha kwamba vizuri kukutana na wewe, nice to meet you, vizuri kukutana na wewe. Au tunaweza tukasema pia kwamba huyu mtu anaona ni vema kukutana na wewe. Ndio ufafanuzi ambao tunaweza tukatoa hapa. Huyu mtu anaposema nice to meet you, maana yake yeye ameona ni vizuri kukutana na wewe, maana yake ni kitu ambacho kimemfurahisha kukutana na wewe. Lakini akitaka kusema nimefurahi kukutana na wewe au ninafurahi kukutana na wewe, atatumia neno pleased. Pleased to meet you. Pleased to meet you. Pleased to meet you. Sasa ile D na T zinapotamkwa kwa haraka unaweza ukadhani kama D haipo, lakini D inakuwepo. Kwa hiyo ni pleased to meet you, lakini katika matamshi ya haraka haraka hiyo D itakuwa ni kana kwamba haipo. Kwa hiyo utasikia pleased to meet you, pleased to meet you, pleased to meet you. Ninafurahi kukutana na wewe. Ninafurahi ama nimefurahi kukutana na wewe. Tukienda kwenye namba 9, hii ni kuuliza muda. Kama unataka, kwa Kiswahili huwa tumezoea sana kusema saa ngapi, ni saa ngapi. Kwa Kiingereza utasema what time is it? What time is it? Hii ni sana kusema ni saa ngapi au ni muda gani. Ila ni muda gani ni wachache wanatumia kauli kama hiyo ya kuuliza saa. Ni muda gani?
Utasema tu ni saa ngapi? What time is it? What time is it? Kwa hiyo hiyo is it katika matamshi ya haraka ndio is it. What time is it? Twende kwenye namba 10. Namba 10 kuna maneno haya, I don't understand. I don't understand inamaanisha sielewi. I don't understand. Kwa unaweza kuwa labda mtu anaongea, labda wewe hujui Kiingereza kabisa, ndio kwanza labda hili ni somo lako la kwanza. Kwa hiyo ukikutana na mtu anaongea na unahisi ni Kiingereza, yumkini kulingana na hivi vitu utakavyokuwa umejifunza hapa, au yumkini unajua kabisa huyu labda ni Marekani, ni Mwingereza, ametoka huko, au umeambiwa tu anajua Kiingereza. Kwa hiyo kama atakuongelesha vitu na hauelewi, utasema tu I don't understand. I don't understand. Lakini pia unaweza kuongeza na neno you. I don't understand you, sikuelewi. I don't understand peke yake ni sielewi. I don't understand you, sikuelewi. Na hapo nimeunganisha na nyingine ambayo ni I don't know. I don't know inamaanisha sijui, I don't know. Lakini ukiongeza neno you inamaanisha wewe au nyinyi. I don't know you inamaanisha sikujui, ambapo ni sana kusema sikujui wewe au sijui wewe, sijui wewe ambao ni sikujui. Lakini pia kama ni wengi, you inatumika kumaanisha wewe ama nyinyi. Kwa hiyo ukisema I don't know you inamaanisha siwajui. Wengine kwa Kiswahili kingine wanasema siwajueni, ili kumaanisha kwamba anaongelea wengi. I don't know, sijui. Kwa hiyo I don't know ni matamshi ambayo ndio hayo hayo ya I don't know. Kwa kuna ambao hawatatamka t, utasikia tu I don't know, I don't understand. Hiyo itakuwa inamaanisha ile I don't understand, na hiyo I don't know ni I don't know. Namba 11. Could you repeat that? Could you repeat that? Afu imemalizia na please. Could you repeat that please? Could you repeat that please? Hapa ni sana kusema unaweza kurudia hilo tafadhali. Could you repeat peke yake inamaanisha unaweza kurudia. Could you repeat? Unaweza kurudia. That, hilo, hicho, kile, lile, ndio maana yake. Could you repeat that? Unaweza kurudia hilo, unaweza kurudia kile, unaweza kurudia lile. Please, tafadhali. Could you repeat that please? Unaweza kurudia hilo tafadhali, au unaweza kurudia hicho tafadhali. Namba 12. Hii sasa ni kuulizia mahali pa kujisaidia au mahali pa haja, inaweza kuwa labda ni kubwa ama ndogo. Swali lake ni where is the bathroom? Tutaanza na hiyo. Hapo unaweza kusema bathroom ama washroom, na kuna majina mengine kadhaa ambayo unaweza kuyatumia, lakini haya ndiyo majina ambayo watu wengi watatumia, na hasa hiyo washroom. Where is the bathroom? Kwa mtu akisema where is the bathroom, ni sana kusema choo kiko wapi? Ingawa sasa hapa bathroom inatumika badala ya jina ambalo ni moja kwa moja inamaanisha choo ni toilet. Sasa toilet kama ambavyo kwa Kiswahili pia choo, mtu kwa kawaida akiwa anauliza hatauliza choo kiko wapi, ni wachache sana ambao watauliza hivyo. Wanaona kama ni neno ambalo ni kali, kwa watalipunguza makali kwa kutumia majina mengine tofauti tofauti kulingana sasa na eneo lilopo. Utaangalia ni jina gani ambalo linatumika huko kupunguza makali ya neno choo, utalitumia sasa kama tafsiri ya hiyo bathroom. Where is the bathroom? Na bathroom wakati mwingine watu wataitafsiri kama bafu, lakini hiyo ndio inamaanisha pia choo. Kwa mtu akiuliza where is the bathroom, kama kuna choo mwelekeze hapo kwenye choo, kwa sababu kwa sasa hivi, au unaweza kusema kwa jamii kubwa ya watu, choo ndio humo humo pia sehemu ya kuogea. Ingawa kuna wengine wanaweza katenga kwamba hapa labda ni mahali pa kujisaidia, hapa mahali pa kuogea, lakini kwa asilimia kubwa nadhani wewe mwenyewe utakuwa shahidi kwamba asilimia kubwa watu hata wanavyojenga unakuta hapo hapo kwenye choo ndio hapo hapo ambapo ni bafu. Kwa where is the bathroom itasimamia hasa kwenye choo. Kwa kutaka kuuliza mahali pa kujisaidia kwa maana ya choo, where is the bathroom ndio swali unaweza kutumia. Lakini pia swali lingine ni where is the washroom? Where is the washroom? Kwa hapa nimesema where is kama kifupi cha matamshi ya where is. Where is the washroom itakuwa where is the washroom. Kwa hiyo hapa ni kusema choo kiko wapi, ila nimesema hilo neno choo utalipunguza makali kulingana na neno lile mlilozoea kutumia katika eneo lako ulilopo. Namba 13.
Hii ni kuuliza bei ya kitu. Swali unalotumia ni how much does this cost? Hapa kuna maswali mawili, tunaanza na hili hapa, how much does this cost? Hiki kinagharimu shilingi ngapi? Au hiki kinagharimu kiasi gani? Hiki kinagharimu pesa ngapi? Hata wengine wanasemaga pesa ngapi na vitu kama hivyo. Ila how much does this cost? How much does this cost ni sawa na kwa wanaotumia shilingi. Kwa Tanzania hapo tunasema hiki ni shilingi ngapi? Hapo tunasema hii ni shilingi ngapi kwa maana kuuliza bei ya kitu, lakini sio kila mahali wanatumia shilingi. Kwa hiyo hapa ni sawa kusema hiki ni bei gani? How much does this cost? Hiki kinagharimu kiasi gani cha pesa, au hiki kinagharimu kiasi gani? Lakini pia swali fupi zaidi ni how much is this? How much is this? Hiki ni bei gani? Hiki ni bei gani? Lakini pia hii this inaweza katoka na mtu akasema pia how much is it? How much is it? Ni bei gani? Ni bei gani? Kama unataka kumaanisha hiki utasema how much is this. Kama unataka kusema hicho, how much is that? Kwa hiyo ni kuuliza bei. Namba 14, I would like to order. I would like to order. Hiyo inamaanisha ningependa kuoda, au wengine kama wanavyosema kutoa order, ningependa kutoa order. Kwa hiyo ni hiyo sentence I would like to order. Kwa hiyo I would like peke yake inamaanisha ningependa. I would like, I would like. Kwa hiyo unaweza kuanzia hapo kuweka vitu vingine vingine ambavyo ungependa. Kwa mfano I would like to see you, ningependa kukuona na kadhalika. Namba 15, can you speak slowly? Can you speak slowly? Sasa unaweza kuwa kwa mfano hata Kiingereza unakijua ila sio sana kwamba mtu akiongea kwa haraka utamuelewa. Kwa hiyo unaweza ukatumia kauli hii kumwomba azungumze taratibu. Can you speak slowly? Unaweza kuzungumza taratibu. Namba 16, I am hungry. I am hungry inamaanisha nina njaa. I am hungry, nina njaa. Lakini pia unaweza kusema I need something to eat. I need something to eat. Ni sana kusema ninahitaji kitu cha kula au ninahitaji kitu fulani cha kula. Kwa unaweza kaunganisha hiyo I am hungry, I need something to eat. Nina njaa, ninahitaji kitu fulani cha kula. Ama ukasema tu I am hungry, mtu atajua una njaa, kwa hiyo kimsingi unahitaji kitu cha kula. Au kama usiposema I am hungry, unaweza ukaiacha hiyo I am hungry, ukasema tu I need something to eat. Ninahitaji kitu cha kula au ninahitaji kitu fulani cha kula. Namba 17, I am thirsty. I am thirsty inamaanisha nina kiu. I am thirsty, nina kiu. Kwa hapo pia unaweza kusema I need something to drink. I need something to drink. Nahitaji kitu cha kunywa au ninahitaji kitu fulani cha kunywa. Namba 18, what do you do for a living? Hili ni swali linalouliza kazi ambayo mtu anafanya. Kwa hiyo unaweza ukakutana na mtu ukamuuliza kama unataka kujua anafanya kazi gani, ukamuuliza what do you do for a living? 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 Unafanya kazi gani? Unafanya kazi gani? Au wengine pia wanavyosema unafanya shughuli gani? What do you do for a living? Namba 19, do you have any questions? Do you have any questions? Do you have any questions? Inamaanisha una maswali yoyote? Namba 20. Hapa kuna vipande viwili, kuna let's go. Let's go. Let's go. Na utasikia mara nyingi inavyotamkwa ni let's go. Kwa hiyo ukisikia let's go ndio hii hii. Let's go. Let's go. Wengine wanasema let's go ndio kitu kile kile. Let's go, twende au twendeni. Pia ni sana kusema hebu twende au acha twende. Ila twende ama twendeni ndio tafsiri ambayo inakaa vizuri zaidi. Lakini pia kama unajiongelea wewe peke yako utasema let me go. Let me go ni sana kusema niende au ngoja niende, hebu niende, acha niende. Namba 21. Unaweza kuona kama unamhitaji mtu fulani, kwa mfano unaweza kusema I need a doctor. I need a doctor. Ninamhitaji daktari. Au I need a teacher. I need a teacher. Ninamhitaji mwalimu. I need a teacher. Au I need a pastor. I need a pastor. Ninamhitaji mchungaji. Na kadhalika. Kwa hapo unaweza ukataja watu wengine wengine ambao unawahitaji. Kwa ndio sababu nimesema mwanzo kwamba ni sentensi ambazo zimewekwa katika namba ya moja moja, Labda 1 mpaka 100, lakini ndani yake zinaweza zikazaliwa sentensi nyingi sana. Kwa hiyo kama ukiwa makini na hiki kipengele tu cha hizi sentensi 100, unaweza kuwa na sehemu nzuri sana ya kuanzia kujifunza ama kuendelea kujazia kwenye yale ambayo tayari umeshaanza kujifunza. Namba 22, I'm lost. I'm lost na maisha nimepotea. I'm lost. Hapo unaweza kuwa kwa sehemu unajua kabisa umeshapotea na yumkini kuna mtu unajua unatakiwa uongee naye na unajua kwamba hatajua lugha nyingine tofauti na Kiingereza, utatumia basi kauli hiyo, I'm lost, nimepotea. Ikiwa na maana kwamba akusaidie ujue njia sahihi ya kuiendea, au ajue tu kwamba umepotea, au labda anaweza kuona uko unahangaika unahangaika na yumkini ukahitaji kueleza kwamba kinachokufanya uhangaike ni kwamba umepotea. I'm lost, nimepotea. Namba 23, can I have the bill? Hiyo please tayari tumeshaiona. Can I have the bill please? Can I have the bill please? Can I have the bill ni sana kusema ninaweza kupata bili, ninaweza kupata bili, yani maana yake umeshatumia kitu fulani. Inawezekana umeenda sehemu ya kula, umekula, sasa unataka upewe bili, au ni kitu fulani ambacho umetumia na unatakiwa upewe bili ili uweze kulipia. Utatumia swali hili, can I have the bill please? Ninaweza kupata bili tafadhali? Tunaendelea na sentensi ya 24 na sentensi yenyewe ni what's wrong? What's wrong? What's wrong? Na hiyo what's ni kifupi cha what is. Kwa hapa nasema what is wrong? What is wrong? What's wrong? What's wrong? What's wrong? Hii ni sana kusema shida nini? Shida ni nini? Tatizo ni nini? Hata wengine wanavyosema kuna shida gani? Kuna tatizo gani? What's wrong? Kwa hiyo yote hayo yamefungwa katika hili swali moja. Kwa hiyo kama kuna sehemu kuna shida na haujui ni shida gani, unauliza what's wrong? What's wrong? Lakini pia ukitaka kumuuliza mtu una shida gani au nini kinakusumbua, unaweza kumuuliza what's wrong with you? What's wrong with you? Una shida gani? Ya 25 tunamalizia nayo ni I'm tired. I'm tired. Na hiyo I'm ni kifupi cha I am, au wengine pia wanaita I am. Kwa ukisikia I am tired au I am tired ni hii hii ambayo ni I pamoja na m, I'm. I'm tired. I'm tired inamaanisha nimechoka. Kama tulivyoona kule kwenye 16, I'm hungry inamaanisha nina njaa, I'm thirsty inamaanisha nina kiu, na I'm tired pia inamaanisha nimechoka. Na 22 ilikuwa ni I'm lost, nimepotea. Kwa hiyo hii ni sehemu ya kwanza. Sehemu yetu ya kwanza inaishia hapa. Kwa hiyo nizisome sentensi zote hizi ambazo tumeona katika hiki kipengele hii part 1 kwa Kiingereza tu, na wewe zisikilize na kupima ni kwa kiasi gani ukizisikia kwa Kiingereza tu utakumbuka kile ambacho kimesemwa hapa katika tafsiri za Kiswahili. Number 1, good morning, good afternoon, good evening, good night. How are you? I'm fine. Lakini hiyo how are you pia inatamkwa kama how are you. Kwa utasikia watu wakisema how are you? How are you? I am fine. Number 2, namba 2. What's your name? What's your name? Number 3, namba 3. Where are you from? Where are you from? Number 4, number 4. Can I help you? Can I help you? Number 5, number 5. Thank you very much. Ama thank you so much. Number 6, number 6, I'm sorry. I'm sorry. Number 7, number 7, excuse me. Excuse me. Number 8, number 8, nice to meet you. Nice to meet you. Ama pleased to meet you. Pleased to meet you. Number 9, number 9, what time is it? What time is it? Number 10, number 10, I don't understand. I don't understand. Pia I don't know. I don't know ama I don't know. Number 11, number 11. Could you repeat that please? Could you repeat that please? Number 12, number 12.
Where is the bathroom? Ama where is the washroom? Where is the bathroom? Ama where is the washroom? Number 13, number 13. How much does this cost? How much does this cost? Ama how much is this? How much is this? Number 14, number 14. I would like to order. I would like to order. Number 15, number 15. Can you speak slowly? Can you speak slowly? Number 16, number 16. Number 15 ni number 15, number 16 ni number 16. I am hungry. I need something to eat. I am hungry. I need something to eat. Number 17, number 17. I am thirsty. I need something to drink. I am thirsty. I need something to drink. Number 18, number 18. What do you do for a living? What do you do for a living? Number 19, number 19. Do you have any questions? Do you have any questions? Number 20. Pia utasikia watu wakisema number 20. Kwa hiyo 20, 20 ni 20. Let's go. Let me go. Let's go ama let me go. Number 21, 21, 21, 21. I need a doctor. I need a doctor. Ama I need a teacher. I need a teacher. Ama I need a pastor. I need a pastor. Number 22. Number 22 ama 22 ambayo ni 22. I am lost. I am lost. Number 23 ambayo ni 23. Can I have the bill please? Can I have the bill please? Number 24. What's wrong? What's wrong? Number 25. I am tired. I am tired. Kwa hiyo hiyo ndiyo sehemu yetu ya kwanza. Tutaendelea pia na sehemu ya pili, maana tutaona sentensi ya 26 mpaka ya 50.